Naam, kwa sasa mtazamaji, tutakuwa tunaangazia taarifa nyingine ambayo tutakuwa tunaingia michezo, na ambapo tunaanza na taarifa hii ambapo Mahakama Kuu imewaamuru maafisa wawili wakuu akiwemo Inspekta Jenerali wa Polisi na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI kufika mahakamani na kuelezea alipo mchanganuzi wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe aliyotoweka zaidi ya miaka 4 iliyopita kwa kisa cha kutatanisha. Kwa sasa wacha tuingie michezoni na ambapo mwanariadha Ian Wambui Kahinga ambaye aling'ara katika mashindano ya wanariadha wasiosikia yaliyofanyika Tokyo, Japan, alipokelewa kishujaa mapema leo katika kaunti ya Nyandarua. Kahinga aliyenyakua nafasi ya kwanza katika mbio za mita 5,000 alitumia dakika 13 sekunde 52.83 na hivyo kuvunja rekodi iliyodumu kwa miaka 12. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilishe amewataka wanariadha kuendelea kutia bidii ili kuliweka juu jina na bendera ya Kenya katika majukumu ya kimataifa.
Nataka kwanza kusema asanti kwa governor, asanti kwa Nyandarua County kwa kuni support, even for achieving the gold 2 times. I'm so proud. Asanteni sana na tushukuru Mungu sana, hata kwa familia yangu, my shosho, my wife na auntie yangu kwa kunisupport.
The flag of this country, you've raised it high. The flag of Nyandarua, you have raised it high, and especially the flag of Kiriita Ward, a little village that is not even known, but you have made Kiriita known in the entire country and in the entire world.
Napenda kuambia hata wale wengine, wale ambao labda hawasikii ama hawaongei ama wanatembea kwa wheelchair, muko na nafasi ya kujiendeleza hapa Nyandarua.